A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mtazamaji mtukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutazungumza juu ya husnu dhann, yani kudhaniana mema. Kama Waislamu tunaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni wenye kudhaniana mema, tusiwe wepesi katika kutukuliana vibaya na vile vile kudhaniana yale ambayo sio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Hujurat aya ya 12, ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha maamrisho haya, anatuambia ya kuwa jiepusheni na dhana nyingi, kwa sababu baadhi ya dhana zaweza kuwa ni madhambi. Kisha vile vile Mwenyezi Mungu anatuambia msifanyiane ujasusi. Vile vile anatufundisha Mwenyezi Mungu ya kuwa tusiwe ni wenye kusengenyana sisi kwa sisi. Akasema Mwenyezi Mungu kufananisha kusengenyana na mtu kula nyama ya mwenzake aliyekufa, basi ni jambo ambalo mnalitukia bila shaka jambo hilo. Basi mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali tauba, Mwenyezi Mungu ni mwingi mwenye rehema juu yetu sisi. Sasa hii ni aya ambayo haituambii tu habari ya mtu kuatana na dhanna, lakini vile vile inakuendelea mbele kutueleza yale ambayo yaweza kutokea kwa kule mtu kuwa na dhana mbaya, dhana ambazo mara nyingine hazina msingi, dhana ambazo nyingine ni za makosa. Kuna dhana ambazo zitaruhusiwa katika sheria kwa kuwa mtu amejua ya kuwa hakika kuna jambo baya limefanyika, lakini haifai mtu tu kudhani kwa jambo lolote lile. Mtu pengine amefanya jambo zuri, wewe ukatukulia vibaya. Kwa mfano, mtu pengine amekuletea zawadi, ukasema ya kuwa pengine zawadi ile amefanya kwa sababu ya kutaka kujionesha. Au mtu amekufanyia jambo zuri, amekutolea salamu, ukatukulia ya kuwa mtu yule kukutolea salamu kule, basi yeye ni kwa kuwa ataka kuomba kitu kwako. Yani hizi ni dhana ambazo utaona moja kwa moja ya kuwa ni dhana ambazo hazina msingi, na mara nyingi zaweza kuwa ni za mtu kufikiria tu, naweza kuwa mara nyingine ni dhambi. Kwa hivyo tuamrishwa tuwe ni wenye kujiepusha na dhana za aina hizo. Kwa hivyo pindi watu wakiwa wana dhana mbaya, basi huishia mara nyingine katika watu kufanyana ujasusi, kwa nini huyu wafanya hivi, kwa nini yule wafanya vile. Basi pale tuwe ni wenye kufanyana ujasusi. Na ndio Mwenyezi Mungu baada ya kutaja habari ya dhanna akazungumzia masala ya kuwa wala tajassasu. Vile vile ukishakuwa wewe una dhana mbaya, utatukua yale ambayo umeshayadhania umwambie mtu, pale utakuwa vile vile umefanya nini wewe? Umefanya ghiba. Na ghiba vile vile imetajwa katika aya hii hii, wala yaghtab ba'dhukum bi ba'dhin, wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala msifanyiane ghiba, yani kufanyana kusengenyana nyinyi kwa nyinyi. Na kisha kuna masala ya kuwa watu mara nyingi hutokea sasa pale kusingiziana jambo ambalo mtu hana, na huko ndiko kubaya zaidi, kwa sababu iftira, kumzulia mtu jambo ambalo hana, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alilikanya jambo hilo, na kumetokea visa hata wakati wa masahaba ridwanullahi alaihim, na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hai, ambavyo vaonesha ubaya wa dhana. Katika kisa ambacho kilitokea cha mwana Aisha radhiallahu anha, kuwa alikuwa amefuatana na mmoja katika masahaba, na kisa chenyewe ni kirefu, lakini hakukuwa na jambo baya lolote lililotokea. Lakini pale watu moja kwa moja wakatia dhanna, na pale pale wakatia iftira, wakazua jambo ambalo hawakuliona wala hawakulishuhudia, jambo la uongo, wakamsingizia mwana Aisha radhiallahu anha ya kuwa yeye amezini na mtu yule ambaye ni sahabi mtukufu, ambaye hakika halikutokea jambo hilo, lakini ilikuwa ni njama za wanafiki na wale watu ambao wapenda kufuata mambo haya, kudhania watu mabaya.
na vile vile kufanya mambo ambayo kudhania watu jambo ambalo litaleta msukosuko katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikawa ni sababu ya kuenea uvumi ule katika mji mzima wa Makka wa Madina, na ikawa ni jambo ambalo lilileta msukosuko katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile vile katika nyumba ya Saidina Abubakar. Wote wawili hawa ni watu watukufu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema katika Qur'an, katika kutaja mambo haya, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bianfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Lau kama waliposikia, kwa nini wale waliposikia maneno haya, basi Waislamu wanaume wenye kuamini wanaume na wenye kuamini wanawake moja kwa moja wangewajifikiria wao wenyewe kheri, na wangefikiria ya kuwa sisi kama Waislamu si kweli kuwa tutaweza kufanya jambo kama hili la kuwa mtu ambaye yuko katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam leo afanye kitendo cha zina, haiwezekani. Kwa hivyo moja kwa moja ilikuwa fikra zao ziwe ni nzuri, isiwe fikra zao ni mbovu kwa sababu tu ati wameonekana mwanamume na mwanamke wako pamoja. Waqalu, na wakasema, hadha ifkun mubin, huu ni uzushi ulio wazi kabisa. Lakini walikwenda kama tulivyosema, wakawa ni wenye kumzulia mwana Aisha radhiallahu anha, na ikawa ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam lilimtia msukosuko sana katika nyumba yake. Kwa hivyo hapa unaona namna gani ubaya wa mtu kudhania mabaya, kwa sababu pale utaweza wewe kudhana jambo ambalo haliko, na pale tena ikatokea sasa na kusengenya ndani yake, na pale sasa ikatokea madhambi zaidi ya hayo. Baadhi ya masahaba ridwanullahi alaihim waliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, je, ikiwa yale ambayo tunayozungumza ni kweli yamefanyika? Tumzungumza mtu juu ya jambo ambalo ni kweli limefanyika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hiyo ndiyo ghiba, hiyo ndiyo kusengenya, kwa sababu lau kama ilikuwa hana lile jambo ambalo mnamzungumza, basi itakuwa na kosa lingine limeongezeka la iftira, kumzulia mtu jambo ambalo hana. Na dhanna ndio mara nyingi hupelekea katika hii masala ya ghiba, na mara nyingi ikaishia katika iftira, kuzuliwa mtu jambo ambalo hana. Na ndio katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kafa bilmar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii iko katika Sahih Muslim. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inamtosheleza mtu madhambi, yani kumwingiza motoni, kwa yeye atazungumza kwa kila jambo analolisikia, kwa sababu ni mambo ambayo pengine yatakuwa mambo yale ni ya dhanna na wewe umeyapata, kama vile tunavyoambiwa vile vile katika Qur'an, watu wanayesikia kwa ndimi zao na wanayezungumza kwa midomo yao. Watu wakifanya kwa namna hiyo, basi pale huweza yakatokea ile dhambi kubwa ya sana ya kuwa nyinyi mmezungumza mambo ambayo hakuna, ni kudhani tu, watu waliona jambo wakalifasiri vile watakavyo. Na ni mara nyingi utasikia watu wakizungumza juu ya mambo, lakini atakuwa yeye pengine vile alivyolipata basi sivyo anavyolizungumzia, ataongeza na kitu. Kwa mfano, kwaweza kumetokea accident mahali, pengine salama salimin, hakukufa mtu yoyote. Sasa yule mtu ambaye atakwenda kueleza ile accident aseme ile accident ilikuwa mbaya, nadhani pale kuna mtu pengine amefariki, ametaja mtu mmoja, lakini yule atakayechukua maneno yale akampelekea kwa mwenzake, nasikia kumetokea accident huko, watoto mzima wamekata roho, wametoka roho zao. Wangapi? Pengine sijui watano labda sita. Aongeza yake na yeye aongeza chumvi, bila kujua kama yale anayofanya ni madhambi. Yakimfikia mtu mwingine tena, basi utasikia sasa anaongeza na yeye yake, pengine aseme ni watu 10 au watu wote waliokuwa kwenye gari wamefariki, na alhali kumbe hakuna mtu aliyefariki. Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, idh talaqawnahu bialsinatikum wa taquluna biafwahikum ma laysa lahu bihi ilmun wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Huwa mambo yale nyinyi mwayapata kwa ndimi zenu, kisha mkiyatangaza kwa midomo yenu, na alhali ya kuwa hamuna ujuzi nayo mambo yale, hamuyajui, bali ni kudhani tu au kupewa mambo yale kwa namna nyingine, na nyinyi mkayazungumza kwa namna nyingine, kisha nyinyi mkadhani kuwa mambo hayo ni mepesi, kumbe mambo hayo ni mazito sana mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa mumezungumza mambo ambayo hamuna ujuzi nayo na mambo ambayo yatokana na dhanna tu, na mkaishia katika kupata madhambi makubwa. Kwa hivyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia iyyakum wadhann, katika hadithi ambayo imepokewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi ni muttafaqun alayh, asema iyyakum wadhann fa inna dhanna akdhabu alhadith, jiepusheni na dhanna kwa sababu dhanna ni uongo, ndio maneno ambayo ni uongo kabisa. Kwa hivyo mtu asifuate tu dhanna kwa kuona ya kuwa jambo hilo labda ni kweli, laweza kuwa jambo hilo ni la uongo, laweza kuwa jambo hilo halina msingi. Afadhali jambo hakikisha ujue ukweli wake, basi pale utukue zile hatua ambazo za kisheria za kulifuata jambo lile. Lakini kujidhania tu na kutukulia mambo kwa sui dhann, basi ni ubora zaidi mtu atukulie husnu dhann. Hata lile jambo ambalo pengine mtu amepita mathalan amekuwa hakukuwa mkua, tukulia kwa mtu yule pengine ameghaflika, mtu yule yuko katika mafikra, basi ndio sababu ya kuwa hakuwa mkua. Mwenyezi Mungu atatujalia tuwe na husnu dhann, na Mwenyezi Mungu atuepushie na suu dhann. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.